Januari ni mbali, turudishe tuanzie juzi mwezi wa 8 mpaka sasa hivi Septemba. Ni mangapi umemkosea Mungu wako? Unadaiwa makosa mangapi na Mungu ambayo yaliandikwa kwenye kitabu kile yanahitaji damu ya Yesu itusafishe? Ulipomtazama mtu vibaya alipopita mbele yako kwa hisia, ulipomsengenya kwa mateto, ulipomzushia maneno kwa sababu tu humpendi, umeyajumlisha mambo yote. Alafu wewe wiki hii juzi fulani amekukwaza, alafu umedhamiria kwamba ataniona, umetumia watu utakaenda kutoa msamaha, alafu unakuja kwa Mungu unahitaji msamaha. Msamaha ni sifa ya Kristo inayotiririka kutoka Kalvari na msingi katika mahusiano yetu yote. Bwana asifiwe. Katika msalaba wa Kalvari hatuwezi kusamehewa ikiwa hatujasamehe wengine. Hatuwezi. Hatuwezi. Yesu Kristo ndiye kielelezo. Msamaha wa dhati hausubiri mpaka aliyekukosea akuombe radhi. Msamaha kweli hausubiri mpaka yule aliyekukosea akuombe radhi. Msamaha kweli hauchagui kuwasamehe wengine wakati hawastahili. Kwa sababu ya upendo wa Kristo unawasamehe. Kusamehe ni tendo la kuwa huru mbali na utumwa wa madeni ya dhambi zako. Yesu anajua usipoachilia makosa ya mwingine, dhambi hiyo itagandamana na wewe mpaka kaburini. Msamaha haumpatii furaha aliyesamehewa, bali furaha aliyesamehewa. Kumbuka kuna furaha mbinguni. Malaika wote wanashangilia mwenye dhambi mmoja tu anapotubu. Bwana asifiwe. Yaani mchana wa leo kama utakubali kupokea msamaha wa Yesu, amemwaga damu yake msalabani na makosa yako yote anamaanika tayari kukusamehe. Lakini sharti ni kwamba na wewe kubali kuwasamehe wengine wote waliokuumiza katika maisha haya.